Shangazi! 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 Shangazi.
Wesha binamu, vipi? Mbona uko hivyo?
Shangazi. Mimi nimekuja naomba unipe sumu.
Sumu?
Ndiyo.
Sumu ya nini?
Shangazi, mimi nahitaji kumuua mume wangu. Kwa sababu nimemsikia anaongea na simu akidai anataka kuoa mke wa pili. Na mimi aniache. Mimi siwezi shangazi. Bora tukose wote.
Mtume. Sawa, mimi nitakusaidia. Hii ni sumu. Hakikisha unamwekea kwenye chakula na kwenye maji ya kunywa. Ila kuna masharti haya matatu. Hiyo sumu ni kali, hivyo inabidi umwekee kidogo kidogo, ili hata kama anakufa afe taratibu taratibu, ili pindi watu watakapogundua amefariki wasiwe na mawazo ya kuwaza wewe ndio umefanya tukio la namna hiyo. Sharti la pili, ongeza mapenzi kwa mume wako tofauti na uliokuwa nao zamani, ili hata ikitokea amefariki watu wasielewe na kuzania kama wewe unaweza ukahusika na kifo cha mume wako. Na la tatu, naomba unipe simu yako.
Kwa nini shangazi?
Wewe tumia hiyo simu.
Kwa nini umenipa simu ndogo?
Siku ikifika nitakwambia ni kwa nini nimechukua simu kubwa na kukupa simu ndogo.
Sawa shangazi. Mimi ngoja niwahi kurudi.
Vipi?
Safi.
Kiukweli siku hizi umekuwa adimu sana. Shida nini?
Sio nimekuwa adimu. Siku hizi nyumbani kazi nyingi sana. Yaani mama ananibana, yani anataka hata nitoke.
Kwa hiyo muda wa kufanya kazi nyumbani kwenu unaopata, lakini muda wa kuona mimi ndo unakosa, si ndio?
Sina maana hiyo. Ushasema nyumbani.
Sawa. Ehe. Niambie, nini kinaendelea huko?
Yaani sijui nikwambiaje. Yaani nyumbani kwetu kuna furaha. Marafiki zangu nimeambiwa naolewa. Wanaisubiri, yani wanaisubiri hii shughuli kwa hamu. Kiukweli yani nikushukuru sana Chibu kwa sababu unaenda kunipa heshima kubwa sana. Na ukizingatia hapa kijijini kuna wanawake kibao tena wazuri zaidi yangu. Lakini wewe umeniona mimi. Nashukuru sana.
Usijali kuhusu hilo. Mimi nimeamua kufanya haya yote kwa sababu nakupenda sana. Yaani nakuhitaji. Nahitaji uwe mke wangu. Na haya mambo ya kukutana huku kwenye majani majani, sidhani kama ni kitu kizuri sana. Natamani nikuone nyumbani, tunalala, tunaamka wote. Sawa?
Sawa.
Haya, sasa ngoja mimi niwe nyumbani kidogo.
Sawa.
Baadaye.
Chakula gani leo?
Ina maana kwa kipindi chote hicho tangu nimekuoa mpaka leo umeshindwa kabisa kutambua mimi napenda chakula gani?
Jamani, si mimi tu nikuulize.
Basi sawa. Leo naomba unipikie mihogo na mbaazi.
Wala usijali. Mimi nitahakikisha nakupikia vizuri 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 sana. Tena nitahakikisha naongeza na madikodiko kusudi uweze kufurahia zaidi.
Nimefurahi sana kusikia hivyo.
Sawa mume wangu. Mume wangu, mimi nakupenda sana. Yaani kadri siku zinavyozidi kwenda, moyo wangu unazidi kufurahia uwepo wako kwangu, kwa sababu umekuwa ni mwanaume ambaye unanijali, unanithamini kwenye shida na raha. Hata nikiwa mdhaifu kwako, bado unanisamehe na kujua wajibu wako kwangu kama mume. Kikweli nikushukuru sana kwa hilo.
Nimefurahi sana kusikia hivyo. Na hata mimi pia nakupenda sana. Na nilikuwa nakupenda hata kabla sijakuoa. Nimekuoa nikazidi kukupenda mpaka hivi leo. Nakupenda kwa sababu unanipenda. Na nikuahidi kitu kimoja tu mke wangu. Nitakuwa nawe kwenye shida na raha, kwenye furaha na kilio. Mimi niliamua kuwa na wewe kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na ninamuomba Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala basi atujalie heri na mwongozo mwema katika ndoa yetu. Kama tulivyokuwa na mwanzo mwema, basi pia atujalie tuwe na mwisho mwema mke wangu. Sawa?
Asante sana mume wangu.
Shani shoga yangu. Maana hapa nina ubuyu, umenikeleketa, umenikaa hapa. Nikaona nikienda kisimani nitachelewa kukuletea. Nikifanya kwanza shughuli zingine nimalize ndio nije nitachelewa. Hapa nikaamua moja kwa moja niulete kwanza afu ndo niendelee na shughuli zingine.
Ehe, kuna nini tena?
Ile ndoto yangu nilikuwa naisubiria kitambo. Sasa inakwenda kutimia. Naenda kuolewa shoga yangu. Maana nilikuwa na umri kiumri kidogo dogo hivi. Niliapa nitafanya mambo yangu. Nikifikia ule umri wa kuolewa kuwa mke wa mtu sasa, naacha kila kitu na kuwa mke. Sasa ndio hivi inaenda kutimia.
Shoga yangu, kama kweli ndo hivyo, mimi nakuombea iwe heri kwako, maana maswala ndoa heshima yo. Na utulie kweli shoga yangu, maana mambo ya ndoa ukiharibu tu utakuwa umejitia aibu wewe na familia yako. Shauri yako. Kwani mimi sikujui wewe. Shoga yangu, unajua mambo yako. Sasa wewe si umeenda kwa siku mbili umeharibu. Haya.
Basi ndio hivyo bwana. Naenda kuwa mke wa mtu suni.
Unadhani sitofahamu? Au ulijua sitopata taarifa? Kwa taarifa yako najua kila kitu na nishaambiwa. Mima, nimekosea nini mimi? Na kwa nini umefanya maamuzi kama hayo? Mima, unajua kama mimi nakupenda? Mbona unanifanyia hivyo jamani?
Umeumia. Wewe huyo umeumia. Alafu kingine, ndoa mbona kitu cha kawaida. Kama usingesikia mtaani, basi ungekuja kushuhudia siku yangu ya kuolewa.
Basi sawa. Naomba unisamehe. Kama utakuwa kuna kosa lolote umelifanya. Naomba tu unisamehe kipenzi changu.
Samahani, msamaha, nikusamee. Mbona hujanikosea kitu chochote mimi? Hujanikosea kitu chochote. Hivi Ali, mara ngapi nilikuwa nakwambia swala kuja kwetu, kuja kunitolea barua ili unioe. Lakini ukawa unanizungusha. Mara subiri nitakuja, mara mambo hayajakaa sawa. Sasa kajitokeza mtu anataka kunistiri, anataka kuniheshimisha hapa kijijini.
Leo unakuja kuniomba samahani. Nisikize nikwambie, naomba uniache niolewe, ndio nimeshafanya maamuzi. Kama nafasi nilikupaga huko nyuma, lakini ulishindwa kuitumia. Ametokea mtu anataka kunistiri, kunioa, leo unakuja kuniomba samahani. He? Kabla sijaondoka, naomba nikualike kwenye harusi yangu. Usikose kuja wewe na wale waliokuwa wanaita mashemeji na mawifi. Ila tu ninachokiomba amani iwepo. Sitaki vurugu kwenye harusi yangu, maana akili yako na hao ndugu zako naijua.
Kwa hiyo ba mdogo, ndio kama hivyo nilivyokuelezea. Nahitaji kuongeza mke wa pili sasa.
Sawa, mawazo yako sio jambo baya, lakini wewe hautakuwa wa kwanza wala wa pili. Hata vitabu vinasema hivyo, uanze na wawili, watatu, wanne. Kama utashindwa zaidi, basi utabaki na mmoja. Omba Mungu wapendane, na wakipendana, inataka ubaki na nafsi yako vizuri. Usichukue la kwa mdogo ukapeleka kwa mkubwa, hapo utafanikiwa. Mimi nimekubariki.
Mimi niseme tu inshallah ba mdogo, na nikutoe hofu juu ya hilo. Nimejipanga vyema kabisa. Nitahakikisha wanaishi kwa amani na upendo pale nyumbani. Mimi nadhani nikuache sasa uendelee na majukumu mengine.
Asante. Ndugu wengine umewambia au ndio jukumu langu mimi sasa?
Nimewaambia baadhi. Nadhani itakuwa vyema zaidi ukinisaidia kuwafikishia taarifa hizi.
Sawa, nimelipokea hilo.
Uwe na siku njema basi.
Kivipi niumie wakati unajua kunipembeleza? Kitaka ntulie, nipe love nitakudekeza. Jua mapenzi kikohozi, oh, na kuyaficha mi siwezi, yeah. Kama ukikubali, kila kitu nitakuweka wazi. Ukikubali, nikupeleke kwa wazazi. Ukikubali, bali tafurahi kama ukikubali, ukikubali, bali tafurahi kama ukikubali. Ah.
Asante sana mke wangu.
Sawa mume wangu.
Basi ngoja mimi niende masjidi kidogo. Nadhani nitakuona baadaye.
Haya sawa. Usisahau kuniombea eh.
Bila shaka.
Yaani kaka, nahisi kama siku zimeganda. Kama unavyonijua ndugu yako, sina dogo mwenzako. Nataka nakwambia hapa tujaze mtaa ufurike. Walisema Mima hataolewa, sasa kashampata wa kwake. Kaka, ndo maana nimekaa kwenye stelingi kuu, najua kwamba hautaniangusha kwenye kamati. Kwenye masuala ya chakula sina hofu na wewe. Vinywaji nataka watu wanywe wagaragare, walewe chakali, ili kwa ajili ya kukomesha wambea.
Abi, mimi nikuondoe hofu. Masuala ya mziki, ukumbi, chini ya pua, kila kitu, mziki, vyote niachie mimi. Kila kitu kitanyoka kama rula.
Awe. Yaani kaka, ninahitaji kwamba majirani wajue kwa mtu fulani pale leo kweli kuna ndoa. Watu walijua kwamba Mima hataolewa. Sasa kwa taarifa yao na ataolewa. Alafu nataka ule mziki mnene wenye spika kubwa ambao utapiga mpaka majirani wawazibe masikio. Ile nyimbo ya Diamond ile mpya iliyotoka ile, naitaka Mima kingia nao, nakwambia nadunda. Nginja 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 nginja. Nakwambia hivi, wanafiki mbona wanalo? Walisema kwamba Mima hataolewa. Sasa hapa ndoa tunayo. Yaani kama namuona mdogo wangu jamani atakavyopendeza. Hey, majirani wanafiki sasa wanalo. Tena wameakanyaga vibaya, nilikuwa natoa michango kwao wakijua kwamba kwetu sisi halitafika. Sasa hili hapa la Mima nakwambia hapa si nditawekaje mapambo na sisi atakaa hivi kwenye siti au unaonaje kaka?
Usiwe na haraka bwana. Jambo zuri linahitaji utaratibu. Kwa hiyo tulipeleke kama lilivyopangwa.
Shabina mwanangu, mbona umechukua muda mrefu kufika hapa?
Shangazi, nilikuwa naweka mazingira vizuri nyumbani, lakini pia mume wangu alikuwepo. Nilikuwa nasubiri akae kizembe tu ili niweze kutoka.
Oh, huo ndo wanamke mwanangu. Nimekuitia hapa kwa lengo moja tu, nataka kujua vipi kuhusu ile issue yetu.
Jamani, mambo ni mazuri sana. Yaani huwezi amini, namwekea mpaka kwenye maji ya kuoga.
Kweli mwanangu, endelea hivyo hivyo kama nilivyokuelekeza, ila angalizo, hakikisha asikone mtu yoyote, unaweza ukaingia matatizoni.
Sawa shangazi, nimekuelewa.
Sawa, acha nikuache ukaendelea majukumu ya nyumbani mwanangu.
Sawa.
Tuendelee kuwasiliana.
Asante shangazi. Ngoja na mimi niwahi.
Shemeji, nimekuja kwako, naomba unishauri. Nadhani unajua kila kitu kama ndugu yako anaolewa. Na nimejaribu kuongea naye sana. Nimejaribu kutumia kila mbinu, lakini hanielewi. Na isitoshe, unajua kabisa mimi ninavyompenda. Nadhani unaelewa. Baada ya Mima kuondoka, maisha yangu yamebadilika sana. Yaani nimekuwa mtu wa mawazo, mtu ambao wa mateso. Yaani napitia hali ngumu sana. Nimekuja hapa nahitaji unishauri.
Pole sana shemeji yangu. Unajua kwenye haya maisha kuna vitu vitatu ambavyo mpaka leo watu wameshindwa kuvielewa. Kuna kifo, maisha na mapenzi. Hata mimi hizi taarifa zimenishangaza sana. Nilijaribu kuzungumza na Mima lakini hatukuelewana vizuri. Kwa sijui hili swala limekaaje kaje hapa.
Kiukweli shemeji, nateseka sana. Nakuomba sana shemeji yangu uongee naye, anaweza akakuelewa kwa sababu wewe ni rafiki yake. Maana nimetumia kila mbinu, lakini wapi, hata kama hataki kunisamehe mimi, yeye anahitaji kujua nimemkosea nini.
Sawa, mimi nitajaribu kuzungumza naye. Lakini pia shemeji, usiwe hivyo bwana. Wewe mbona kijana mdogo sana? Tafuta kazi ufanye kazi. Utakuwa sawa tu. Sasa utaishi hivyo mpaka lini? Usijali bwana. Sawa. Mimi nitazungumza naye.
Mke wangu, nimekuita hapa, kuna kitu nahitaji nikwambie. Kwanza kabisa naomba uniwie radhi kama nitakukosea. Nimekaa muda mrefu sana na hii siri, lakini nimekuja kugundua haina haja tena ya kuendelea kukuficha. Ni bora tu nikwambie. Mimi nakupenda sana, tena sana zaidi hata unavyofikiria. Nilikuwa na mpango wa kuongeza mke wa pili, na sikutamani kabisa ujue kwa haraka hivyo. Nilikuwa nataka nioe kwanza, kisha ndo nije nikwambie. Heshima kuendelea kuwa mke mkubwa bado ungekuwa nayo, na yule mwenzio angekuwa mke mdogo. Kwa Mwenyezi Mungu si dhambi kufanya hivyo, kwa sababu dini yetu inaturuhusu. Lakini kwa jinsi ulivyo na kile nilichokuwa nataka kukifuata nje, nimeona naweza kukipata ndani. Kwa hiyo nimeahirisha kuoa mke wangu.
Shemeji, nilipata bahati ya kuongea na Mima. Yaani Mima kasema hakupendi, hakutaki, hataki hata kukusikia. Yaani kiufupi anakuchukia sana. Yaani hataki hata kukuona. Na kwa jinsi nilivyomuona, yaani hawezi hata kukusamehe.
Kiukweli shemeji, mimi nampenda sana. Mimi nachokuomba uendelee kunisaidia tu, endelea kuongea naye. Najua ipo siku utakuja kunielewa.
Hivyo yali, wewe mbona handsome sana? Eh? Unakazana kuna huyo Mima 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 Mima. Kwa nini usiache tu kaendelea na mambo yako mengine? Alafu usichokijua kama Mima na tabia mbaya ni nani? Asijua tabia zake hapa kijijini ni nani? Japokuwa ni rafiki yangu, lakini mimi nakwambia ukweli. Wewe mwenyewe unajua kama Mima ana tabia mbaya. Kwa nini usiwe na msichana kama mimi? Mimi mbona na tabia nzuri tu? Eh? Wewe unioni mimi? Sasa kwa nini tunaendelea na huyo Mima Mima? Na wakati unajua anaenda kuolewa. Achana naye. Utaendelea kujiumiza mpaka lini?
Sasa shemeji, mimi ngoja niwahi. Tawasiliana.
Ah, sasa mbona unaondoka?
Tawasiliana.
Haya.
Dada.
Kaka.
Naam.
Jamani. Wow. Karibu kaka.
Asante.
Karibu sana.
Asante sana.
I see, nimefurahi. Karibu sana kaka. Jamani. Karibu sana kaka jamani. Karibu kaya. Karibu kiti.
Asante.
Yaani umenishangaza kakaangu.
Habari za hapa nyumbani kwanza?
Namshukuru Mungu sisi tuko salama.
Ndio.
Yaani kaka, nimetuma salamu, nimepiga simu mara nyingi nikajua kaka hutakuja. Asante sana kakaangu umekuja. Jamani, yaani hujui jinsi gani nilivyofurahi. Yaani hii harusi isingenoga bila wewe kuwepo.
Kwanza kabisa nimshukuru Mungu nimeweza kusafiri salama. Maana safari kutoka mjini mpaka huku ni mbali sana kama unavyofahamu.
Ni kweli kabisa.
Lakini pili, nilisema na niliahidi sitaacha kufika kwenye harusi ya mdogo wetu. Nimejitahidi sana, nimeomba ruhusa kazini, ilikuwa ni ngumu lakini nimeruhusiwa na mshukuru Mungu nimeweza kufika.
Nashukuru sana kwa hilo. Na asante sana kwa sapoti yako, kwa sababu inaonyesha ni jinsi gani ambavyo ulivyochukulia umuhimu hili jambo. Nashukuru sana kwa kufika. Yaani harusi itanoga.
Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Wewe. Vipi? Mbona kama unalia?
Hapana. Mimi niko sawa.
Alafu unavyoonekana huna furaha kabisa. Au unaumwa? Kama unaumwa basi twende nikupeleke hospitali.
Hapana, wala hata usijali.
Au bado una wasiwasi juu ya lile swala nilokuambia? Unahisi nitaoa? Mimi sioi. Nimeshakwambia nimegairisha na maanisha nilichokisema. Siwezi kuoa mke wangu. Sawa? Kuwa na furaha basi. Hem, tabasamu kidogo basi. Mimi natamani nikuone ukiwa unatabasamu hivyo kila siku. Na sio unakaa una huzuni huzuni tu. Au mambo yameshapita, sahau kuhusu hayo. Sawa?
Vipi, hamna changamoto yote labda inayoendelea hapa kwenye maandalizi haya?
Hakuna changamoto ya aina yoyote. Yaani kila kitu kiko sawa. Masuala ya chakula, mziki, kamati, kila kitu kishaweka sawa. Yaani tulikuwa tunakusubiria wewe tu uwepo wako. Kama ndoa. Nashukuru sana kaka kwa kufika. Naamini hakuna kitakachoharibika tena.
Hawa ndugu wengine wako wapi?
Ndugu wengine hapo njiani wanakuja na Mima ametoka kidogo. Si unajua tena maandalizi ya ndoa. Kwa kidogo bado na kile kipressure. Lakini haina shida.
Jioni utawaona.
Halo.
Halo mambo. Safi mzima?
Mzima, sijui wewe.
Mimi niko poa. Sasa unaweza kupata muda leo tuonane, kwa sababu kuna kitu nahitaji kukwambia.
Hivi unajua unanipa mtihani. Yaani siruhusiwi kutoka kabisa hapa nyumbani. Yaani sijui hata nafanyaje.
Sikiliza Mima, wewe fanya unachoweza leo tuonane. Yaani hakikisha leo tunaonana.
Anyway, kwa kuwa nakupenda mpenzi wangu, nitajitahidi nitoroke kwa sababu yako. Si unajua nilivyokumisi, hata nikuone tu.
Sawa, fanya hivyo usisahau.
Sawa, nakupenda sana.
Samahani sana kwa kitu ambacho nitaenda kukuambia leo. Kwangu mimi naona ni sahihi. Sijui wewe utachukuliaje. Mima, mimi naomba unisamehe sana. Yaani naomba unisamehe sana kwa maamuzi hayo ambayo nimeyachukua. Kiukweli nimegundua nampenda sana mke wangu, na wala sistahili kumfanyia hiki ambacho nilikuwa na mpango kwenda kukifanya. Nilichokuitia hapa ndio hicho. Nimegairisha kukuoa.
Chibu mpenzi wangu, kwani umeamua kufanya maamuzi magumu kama hayo? Kwani umeamua kunitia aibu kwenye familia yangu? Mimi nitakuwa mgeni wa nani? Kwani unafanya vitu kama hivyo? Au kuna vitu nimekukosea niambie? Lakini sio maamuzi ya kutokunioa.
Ndio maana hapo awali nimetanguliza kwanza samahani, kwa sababu najua nini kinaenda kutokea. Lakini pia sio wewe tu, hata mimi kuna watu nilikuwa nimeshawaalika. Nimeshawaalika mpaka ndugu zangu. Kwa hiyo hii aibu sio kwa upande wako tu Mima, hata mimi mwenyewe nadhalilika. Alafu usisahau kuhusu gharama. Mimi ndo nimetoa pesa nyingi sana kwa ajili ya maandalizi yote ya harusi yetu. Lakini kwa sasa sidhani kama hivyo vyote ni vya muhimu. Naomba nisamehe sana kwa hili nilolifanya. Nampenda sana mke wangu na ananipenda pia. Naomba niende nyumbani. Tutawasiliana siku nyingine.
Tuma ujumbe mfupi tu, my darling, unikose wewe, nombe msamaha mimi, nashindwa cha kusema mi, moyo unaniuma, na pia uongo ni dhambi, tamani urudi tena. Wewe ndo my everything, sitaki geuka nyuma. Nataka kuwa nawe mamito, nataka kuwa nawe. Ningesema nilipize mabaya yako nikuumize, nawe umie. Mimi nachohisi ni
Ali, sasa ulikuwa unaogopa ogopa nini? Kuanzia leo naomba usiniite shemeji. Nakupenda.
Nakupenda pia, ila sitaki mimi ajue kitu chochote.
Usijali kuhusu hilo. Bye.
Nisikize Mima, hakuna haja ya kuhuzunika na wala usijaribu kutoa chozi lako kwa sababu ya kulia kwa jambo hili. Nisikilize, mimi dada yako nipo. Wenyewe wamesema hawaoi, sasa wataoa. Wameukanyaga moto ambao hawataweza kuuzima. Haiwezekani mimi wanitia hasara kiasi hicho. Mziki nimekodi, chakula, kila kitu, vinywaji nimeandaa. Alafu leo waseme wameahirisha kuoa. Nasema hivi, ndoa ya kwao ndio imeahirishwa, lakini ya kwako mdogo wangu bado ipo. Hivyo najikuta kina nani kwanza? Siwezi nikakubali wanifedheshe kirahisi kiasi hicho. Mima, kama ndoa bado tunayo, hakuna haja ya kukata tamaa. Na hili jambo usije ukamwambia mtu yeyote kama ndoa imeahirishwa. Yaani bapanda gumoto ugobaleduma kuguzimya na leo mbagiki uli ndoa iliho. Tuondoke.
Odi. Odi.
Karibu.
Kumbe ndo wewe.
Ndiyo, vipi kwani kuna tatizo?
Na shida na Chibu nimemkuta.
Chibu mume wangu ametoka, ameelekea msikitini.
Najua kama mumeo. Haikuwa tena haja kuniambia Chibu mume wangu. Nina shida na Chibu.
Dadangu, kama kuna ujumbe wowote wewe niachie. Akirudi mimi nitamwambia.
Mambo mengine private hayakuhusu. Hata kama si mliepa msikitini, si kanisani, kama mwili mmoja, msifichane vitu, lakini kuna vitu vingine private. Kwani unahisi kila kitu anakuambia ndani ya nyumba? Sasa sikia nikwambie. Akija hapo mwambie Mima alikuja, ana shida na wewe, tena anitafute mwenyewe. Sio mimi nimtafute tena nimfuate mpaka nyumbani kwake.
Shabina, una shida gani mwanangu? Mbona uko hivyo na isitoshe ni mtu mwenye wasiwasi sana?
Ni kweli shangazi, huwezi amini, mume wangu amegairisha kuoa.
Sasa itakuwaje?
Shani shoga yangu.
Jisikia aibu sana. Sijui hata sura yangu naiweka wapi hapa kijijini. Maana mimi na familia yangu tulijitapa sana. Lakini siamini kwa hichi kilichoenda kutokea kwenye maisha yangu. Natamani hata ardhi ipasuke niingie kwa hii aibu nilokuwa nayo. Huwezi kuamini. Chibu amegaili kunioa. Na sijui hata kwa nini amefanya vile. Mapenzi yote niliyompa Chibu, kujitoa kote kule, lakini leo anakuja kunilipa ubaya. Anakuja kunifanyia kitendo cha kikatili kama hiki. Anakuja kunifedhehesha mimi hivi.
Lakini Mima, hebu acha kwanza kulia. Kama Chibu kageli kukuoa, huwezi jua Mungu kakuepusha na nini. Alafu mbona sio mwisho wa maisha mpenzi? Wangapi wamepelekewa mpaka mahali siku ya harusi bwana harusi atokee. Sasa wewe utalia mpaka lini? Eti kama Chibu kageli kukuoa, achana naye. Ila mimi na wazo. Kwa nini sijaribu kumuomba Ali msamaha?
Sidhani kama Ali atanielewa. Nilimpa maneno ya shombo sana.
Hapana Mima. Usiwe mtu wa kujikatia tamaa. Jaribu, huenda atakuelewa. Subiri kidogo shoga yangu. Wewe.
Upo wapi?
Nimetoka kidogo. Nilienda kuonana na Mima.
Basi sawa, fanya haraka na kusubiri hapa na maongezi na wewe.
Sawa, narudi muda si mrefu. Na nakupenda. Bye. Mima shoga yangu, punguza kulia sawa mama. Mimi naenda nyumbani na kupika, ila baadaye tutaonana. Sawa mpenzi?
Sawa, basi naomba usiache kuja kwa sababu sasa hivi nimekuwa mtu wa kushinda tu ndani.
Usijali. Baadaye.
Haya.
Samahani mpenzi wangu, nilikuwa nimetoka kidogo. Nilienda kuonana na Mima. Umekaa sana?
Sana.
Pole. Alafu Chibu kageli kumuoa Mima. Yaani ninavyokuambia Mima analalamika huko. Sometimes unamwonea hata huruma.
Mimi hilo nalifahamu. Maana dadake Mima alinifuata tuliongea. Lakini kiukweli mwenyewe unatambua Mima alivyonifanyia. Kijiji kizima nimeaibika. Siwezi kurudiana tena na Mima. Nitaendelea kukusubiri tu wewe mpaka mipango yetu itapokuwa sawa. Nitakuwa wewe. Nakupenda sana.
Kweli?
Kweli baby.
Basi sawa, mimi nitakusubiri. Nakupenda.
Unajua kingine nini?
Kivipi niumie wakati unajua kunipembeleza? Kitaka ntulie, nipe love nitakudekeza. Jua mapenzi kikohozi, oh, na kuyaficha mi siwezi, yeah. Kama ukikubali, kila kitu nitakuweka wazi.
Shangazi. Za huku nzuri, mimi nilifika nipo tayari. Maandalizi yako vizuri tu shangazi, tuendelea vizuri sana. Kila kitu kipo sawa shangazi, yani hakuna shida. Stendi. Basi Nadhani mkifika pale stendi bodaboda yote mtakayemchukua mkamwelekeza kwa mserikali atawafikisheni huko. Ni maarufu sana, jina linajulikana, kila boda anamjua pale. Dada vipi?
Kiukweli kaka, sijui hata nikwambie jambo gani. Naelewa wewe ni kiongozi wa familia, wewe ndio unayeangalia majukumu yote tunapokuwa huko. Najua umeacha majukumu yako kwa sababu ya kuja kwa jambo hili, lakini nashindwa hata nianzie wapi kukwambia. Kiukweli kaka, ndoa hamna.
Ndoa hamna? Kivipi?
Ndoa hamna kwa sababu muoaji amekataa kumwoa Mima.
Ndugu wangu hapo umekosea sana. Na hii ni aibu tayari umeenda kututia katika familia yetu. Siku zote tumekuwa tukiwasiliana. Mimi najua mambo yote yanaenda vizuri huku, mipango na taratibu zote zinaendelea vizuri. Hapa nishapiga simu, ndugu zangu wanaendelea kuja. Rafiki zangu, ndugu zetu wengine wako kule mjini wanakuja huku pia. Unaniambia ndoa hamna. Tulikuwa majukumu ya kuangalia ndugu zetu waliobakia hapa nyumbani. Imekuwaje yani unataka kututia aibu kiasi hiki? Ndoa unasema hamna.
Kaka, naomba unisamehe wewe, huenda sikuweza kusimamia vizuri, lakini nilikuwa na wazo.
Wazo gani?
Ingawaje Chibu amekataa kumwoa Mima, lakini Mima alikuwa na mtu mwingine. Huyo mtu anaitwa Ali. Nafikiri nikienda kumwambia na kumweleza ataweza kunielewa na ataweza kumwoa Mima, na aibu tutaweza kuificha kwa aina hiyo.
Wazo ni zuri, ila we ndio unayemfahamu huyo unayemwongelea. Mimi nilikuwa nafikiria kama atakubali itakaa vizuri. Na Waswahili siku zote wanasema heri nusu shari kuliko shari kamili. Naomba mwambie aje tena mapema, aje kuoa. Asitoe hata mia. Sisi tupo tayari, tushagharamikia kila kitu. Achukue tu mwanamke kusudi hii aibu tutoke.
Sawa kaka, haina shida, nitajitahidi. Ali! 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 Ali!
Shangazi, kama ulivyoweza kunipa sumu, basi na imani na dawa unaweza kunipa. Sihitaji kumpoteza mume wangu. Naomba unipe dawa nimtibu. Nahisi mume wangu ananipenda sana na amebadilika shangazi. Sihitaji kumpoteza.
Shabina mwanangu, unajua umenifurahisha sana. Huo ndo wanamke.
Lakini kwa naomba nikwambie kitu kimoja. Mimi siku ile ile dawa nilokupa, sikukupa sumu. Hivi unadhani mimi ni mzazi wa design gani ambao naweza kutoa sumu na kuweza kumuua mtu? Ile sio sumu mwanangu. Sumu ni wewe.
Mume wangu,
Ngoja mara moja. Naam, mke wangu.
mimi natoka. Naenda kwenye shughuli ya rafiki yangu. Mwanae leo ni siku ya 40 yake. Kama utasikia njaa, kila kitu kipo ndani. Nyanya, kitunguu, vyote utapika. Nitajitahidi sana niwahi kurudi. Na kama nitachelewa, basi nitalala. Ila usihofu, nitakupigia simu. Bye bye. Nakupenda.
Mke wangu, umetoka wapi sasa hivi?
Nimetoka kwa rafiki yangu Aisha.
Kwa hiyo rafiki yako Aisha ndo anakuelekeza uvae mavazi hayo? Anakuelekeza uvae mavazi ambayo hayajastiri mwili wako, si ndio? Mbona unajisahau sana? Unajisahau kama ni binti wa Kiislamu? Tena sio wa Kiislamu tu, wa Kiislamu ambaye umeolewa. Unanizalilisha mke wangu. Mimi nina heshima hapa kijijini, lakini pia usisahau kama nina cheo mpaka msikitini. Sasa wenzangu wanavyokuona eti mke wangu unapita kama hivyo mtaani umevaa hivyo, eh? Unaonesha picha gani nyumbani? Kiukweli mimi sijapenda kabisa. Hem, badilika. Umeshindwa basi kuvaa mavazi mazuri, ungejifunika hata mtandio. Unatembeaje kichwa wazi hivyo? Yaani kiufupi mimi sijapenda kabisa hili swala.
Mume wangu, mbona mimi nimevaa kawaida tu hapa? Eh? Unapenda sana kuzingatia vitu vidogo kama hivi. Mimi nimechoka bwana.
Sikia nikwambie. Siku nakupa sumu, nilikwambia mambo mawili sana muhimu. Ongeza upendo kwa mume wako. Unakumbuka nini nilichukua kutoka kwako?
Ulichukua simu.
Kumbe unakumbuka. Shabinamu, mwanaume anahitaji tulizo. Mwanaume anahitaji faraja. Unachohitaji wewe kwa mwanaume ni upendo, lakini mwanaume anachohitaji kutoka kwako ni heshima tu. Na ndio maana nikakwambia ongeza mapenzi kwa mume wako, mtii mume wako. Ila kuhusu simu, nilijua utakuwa unaadaa katika ulimwengu kuliko kutimiza wajibu na majukumu ya nyumbani kwako.
Mke wangu. Mke wangu. Muda unazidi kwenda. Naomba uinuke ukaniandalie chakula. Nahitaji kwenda masjidi. Nachelewa kuswali.
Mume wangu, Nenda jikoni, chukua sahani pale, nimekuwekea chakula kwenye tipoti.
Kwa mimi niinuke nende nikapakue chakula wakati wewe upo hapa. Unafanya kazi gani ya muhimu sana? Unajali sana simu yako kuliko mimi, si ndio?
Mimi niache kwanza mume wangu. Niache kwanza nimalizie kuposti. We nenda bwana, kachukue chakula.
Sikiliza mwanangu, katika maisha tunayoishi tunaishi kwa option hizi mbili: kukua kiumri na kukua kiakili. Kukua kiumri ni kuongeza wingi wa idadi ya namba za miaka. Kukua kiakili ni kuelewa kukabiliana na kupambana na nyingi changamoto. Naomba ukakue kiakili. Nenda kaitunze ndoa yako na ukae fika ukielewa pepo yako iko chini ya nyao za mume wako.
Vipi dada? Wewe umeniita hapa afu ghafla sana.
Shem bwana. Sio ghafla. Sema ni siku kadhaa tujaonana mimi na wewe. Nimekuita hapa shemeji yangu, kuna jambo nahitaji nikwambie. Si unajua tena huko macho ya watu wengi. Kwa hiyo ndio maana nimekuita mazingira ya hapa. Nimefika nyumbani kwako sijakukuta. Kwa hiyo ni vizuri nimeweza kukuona. Shem, kiukweli Mima anakupenda sana. Yaani Mima hali halali anakuwaza wewe muda wote. Na ndio maana kanituma nije kuongea na wewe. Shem, rudisha moyo nyuma. Uweze kumfikiria tena Mima. Na ukizingatia maandalizi yote ya ndoa yalikuwa yanafanyika ni kwa sababu yako. Sema labda hukupata taarifa hii, lakini na ndio maana nimekuja kukuambia. Kwa hiyo nilikuwa naomba urudishe moyo nyuma ili uweze kumrudia mwenzio, mfunge ndoa na maisha yaendelee. Yaani na kwenye hili usitoe hata shilingi 100 yako. Yaani chochote kile, vitu vyote vipo juu yangu mimi. Yaani kitendo ni wewe tu kukubali kuweza kumuoa Mima.
Sawa shangazi, mimi nimekuelewa. Nashukuru sana shangazi kwa kunifundisha, lakini pia nashukuru sana kwa upendo wako, kwa kunijali, lakini pia kwa kunifundisha. Unisamehe pia pale nilipokosea kutokujua.
Ila nakuomba kitu kimoja, pale ulipoishia leo ongeza zaidi ya pale. Mwanangu, mwanaume ni mtoto, na mwanamke ataiona pepo ya Mwenyezi Mungu ni yule aliotii maadili ya mume wake.
Dadangu, mimi alivyonidhalilisha kijiji kizima kinajua, na nilimtuma paka shoga yake, lakini hakutaka kunielewa. Hivyo basi hicho kitu hakitowezekana.
Shem, hebu sahau yaliyopita. Funika kombe mwanadamu apite. Rudisha moyo wako ili uweze kumuoa Mima.
Shida shemu, mimi sasa hivi tayari na mpenzi na ananipenda sana, na isitoshe hicho kitu unachokiomba wewe hakitowezekana kamwe.
Shem, hebu naomba uangalie kwa jicho la pili. Nakuomba sana. Naomba kubali kufunga ndoa na Mima. Chochote kile ambacho utakachokihitaji mimi nitatoa kwa niaba ya mdogo wangu. Ili mradi tu wewe kubali kufunga naye ndoa. Tafadhali, sitaji kufedheheka hapa kijijini. Naomba unifichie aibu kwenye hilo.
Dadangu, umeniita kwenye kikao chako, nimefika. Ila unachokiomba hakiwezekani. Naomba ruksa nikaendelee na shughuli zangu.
Shoga yangu. Mambo za siku, nimekumisi.
Ah, za kwangu sijaziona, wewe za kwako umeziona hizo siku? Mnafiki mkubwa wewe mwanamke. Ndio maana nilivyokuja kukuambia kwamba naolewa ulikuwa unachekelea, kumbe ulikuwa unamtaka bwanangu Ali. Au yule umekuwa naye anakupa nini? Dada una hata haya wewe, dada hata mshipa aibu hauna. La.
Hamna shoga yangu, wewe hujaelewa tu vizuri. Hivi mimi naweza kufanyia kitu kama hicho?
La. Unaongea hata mshipa aibu huna mwanamke. Eti naweza kufanya kitu kama hicho. Mbona umefanya? Sasa basi kwa taarifa yako. Taarifa zenu zote ninazo. Wewe na wewe mshenzi mwenzio huyo hali. Hichi kijiji kidogo sana. Sasa kuanzia leo ukiniona mimi Mima, hii namba nyingine, pita kulia, mimi napita kushoto. Kila mtu ashike 50 zake. Ushoga mimi sitaki tena. Mshamba wewe wa mabwana wewe.
Kiukweli Mima, kama kunifedhesha na umejua kunifedhesha. Nimemtafuta Ali, nimeongea naye. Kiukweli alichoniambia mpaka mimi mwenyewe pumzi yote imeniisha. Umemtukana mkaka wa watu kana kwamba umemaliza matusi yote. Nilitegemea Ali ndiye atakuwa ni msaada wetu wa mwisho ili apate kukuoa, lakini sasa kila kitu umeshaharibu. Mima, yaani umeshindwa kabisa kuwa na akili ya kujiongeza. Unawezaje kumtamkia mtu maneno kama hayo? Sasa hebu angalia, msaada wa mwisho nilitegemea kwake yeye, lakini na Ali mwenyewe hataki.
Ni kweli dada, nimefanya hivyo, lakini naomba unisamehe. Mimi sikujua kama naharibu kote kote, kwa sababu akili na mawazo yangu yote nielekea kwa Chibu. Nisamehe dadangu.
Sawa, nimekuelewa. Kama maji yameshamwagika na hakuna namna ya kuyazoa, tukubali na hii aibu ambayo iliweza kujitokeza. Waambie rafiki zako, waambie watu wa karibu kwamba ndoa hakuna.
Sasa dada, mimi nitawezaje kufanya hivyo?
Sekuphelile mntakamama, mntakamama, mntakamama. Sekuphelile mntakamama, mntakamama, mntakamama. Hamba, hamba juba lami bayobona phambili. Hamba, hamba juba lami bayobona phambili. Hamba, hamba juba lami bayobona phambili.
Kivipi niumie wakati unajua kunipembeleza? Kitaka ntulie, nipe love nitakudekeza. Jua mapenzi kikohozi, oh, na kuyaficha mi siwezi. Yeah. Kama ukikubali, kila kitu nitakuweka wazi. Ukikubali, nikupeleke kwa wazazi. Ukikubali, bali tafurahi kama ukikubali, ukikubali, bali tafurahi kama ukikubali, tafurahi kama ukikubali.
Mume wangu, mimi nimekuita hapa leo, nilikuwa nataka nikuombe msamaha. Kiukweli nisamehe mume wangu, mimi nilikukosea sana, najutia kwa nilichokifanya. Sijapenda kufanya hivi, lakini ni maisha tu ndio amenifanya kuwa na maamuzi kama hayo.
Kwani umenikosea nini?
Mbona unahitaji nikupe msamaha?
Si unajua tena mume wangu, tangu unioe kuna siku tu tulishapishana, tulishagombana, nikakukosea huko nyuma. Mimi naomba unisamehe mume wangu. Haikuwa kusudio langu mimi kufanya vile.
Usijali mke wangu, mimi nimekusamehe. Lakini pia naomba nitumie muda huu kukuomba pia, kama kuna siku nilishawahi kukukosea, kukukwaza sehemu yoyote, naomba pia na mimi unisamehe. Sawa? Nakupenda.